Град способен бить на расстоянии почти в 40 километров, но, как и для любого другого орудия, артиллеристы закладывают дистанцию с запасом, то есть до противника из этой точки под Авдеевкой гораздо ближе. Вот кадры новых рубежей ВСУ, которые они заняли, пятясь под натиском наших штурмовиков. Вражеские позиции покрываются дымом от разрывов снарядов группировки войск «Центр».
Большую роль играет.
Wakati Urusi ikiwahamisha maelfu ya raia wake kutoka katika eneo la Kursk lililovamiwa na wanajeshi wa Ukraine hivi karibuni, Kiev inasema haina nia ya kulitwaa eneo hilo na kuongeza kuwa Moscow inapaswa kulazimishwa kurejesha amani. Mengi kuhusu hayo na Angela Mdungu.
Picha zilizochapishwa na Wizara ya Dharura ya Urusi zimewaonyesha wakazi wa eneo la mpaka la Kursk wakiwasili katika vituo vya makazi ya muda Moscow. Kwa ujumla, Urusi imelazimika kuwaondoa takriban raia 200,000 kwenye mkoa huo wiki moja baada ya wanajeshi wa Ukraine kuuvamia. Mwakilishi wa wizara hiyo Artem Sharov amesema.
На территории Курской области
Kazi ya kuwahamisha watu kwa muda inaendelea Kursk. Karibu watu 8,000 wako kwenye makazi ya muda, wakiwemo zaidi ya watoto 2,200. Raia wamepewa hifadhi katika vituo kadhaa kwenye mikoa 9. Kuna vituo 77 vinavyoendelea kufanya kazi ambapo zaidi ya watu 5,000 wamepewa makazi ya muda, 1,000 kati yao ni watoto.
регионах Центрального федерального округа.
Ukraine kwa upande wake imeeleza kuwa haina nia ya kuitwaa sehemu hiyo ya Urusi baada ya kuidhibiti katika hatua ya kushtukiza ya wiki moja iliyopita. Kiev imeongeza kuwa itaacha kufanya mashambulizi ya aina hiyo ikiwa Moscow itakubali amani kwa njia ya haki. Zaidi, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni wa Ukraine amesisitiza kuwa hatua zilizochukuliwa na wanajeshi wa nchi hiyo dhidi ya Urusi ni halali. Hayo yanajiri wakati Wizara ya Ulinzi ya Urusi ikiarifu kuwa imefanikiwa kuyazuia mashambulizi mapya ya wanajeshi wa Ukraine walipokuwa wakielekea ndani ya vijiji kadhaa vya Urusi. Kauli ya wizara hiyo imesema Urusi ilitumia idara zake za jeshi, wanajeshi wapya wa ziada, ndege za kivita, droni na vikosi vya mizinga kuzuia wanajeshi wa Ukraine wasijipenyeze zaidi ndani ya taifa hilo. Akizungumzia hilo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni wa Ukraine amesema operesheni hiyo ya nje ya mipaka yake ililenga kuilinda Kiev dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Katika tukio jingine, raia wawili wa Urusi wameuawa baada ya wanajeshi wa Ukraine kulishambulia basi lililokuwa na raia katika mji wa Lysychansk wa Ukraine unaodhibitiwa na Urusi. Hayo ni kwa mujibu wa shirika la habari la nchini Urusi la TASS lililozinukuu mamlaka za mji huo. Maafisa katika eneo hilo hapo awali walisema kuwa zaidi ya watu 30 wamejeruhiwa kutokana na shambulio hilo.
Ni taarifa yake Angela Mdungu. Shambulizi la Israel limeua watu 10 wa familia moja huko Gaza, kusini mwa wilaya ya Khan Yunis, huku ikulu ya Marekani ikionya kuwa Iran inaweza kufanya shambulizi dhidi ya Israel wiki hii, wakati hali ya wasiwasi ya kuzuka vita kamili katika eneo la Mashariki ya Kati ikiendelea kuongezeka. Grace Kabogo anaarifu zaidi kuhusu yanayoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati.
Duru za kitabibu zimeeleza kuwa wanafamilia hao wa familia ya Abu Haya wameuawa katika shambulizi la Israel lililotokea leo huko Abasan, mashariki mwa Khan Yunis. Afisa wa afya kutoka katika hospitali ya Nasser amesema mtoto mmoja mchanga wa kike mwenye umri wa miezi 3 ndiye pekee aliyesalimika katika shambulizi hilo. Waliouawa ni wazazi wawili na watoto 8. Wafanyakazi wa mashirika ya uokozi walioshuhudia na duru za kitabibu zimeripoti kutokea kwa mashambulizi mengine zaidi ya anga ya Israel pamoja na makombora kwenye maeneo mengine kadhaa ya ukanda wa Gaza leo Jumanne, mengine yakiwa yamesababisha mauaji. Hayo yanajiri wakati ambapo Marekani imeonya kuwa Iran inaweza kufanya shambulizi dhidi ya Israel wiki hii, wakati hali ya wasiwasi ya kuzuka vita kamili katika eneo la Mashariki ya Kati ikiendelea kuongezeka. Msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa la Marekani John Kirby amesema wanapaswa kuwa tayari kwa mashambulizi ambayo yanaweza kuwa makubwa. Amesema Marekani imeshirikishana na Israel tathmini kuwa hatua kama hiyo inaweza kuchukuliwa wiki hii.
Continue to watch very closely the situation in the Middle
Tunaendelea kufuatilia kwa karibu hali inayoendelea Mashariki ya Kati na bila shaka kuongezeka kwa mvutano huko. Tunapeleka ujumbe kwamba hatutaki kuona ongezeko lolote la ghasia na mashambulizi yoyote ya Iran na washirika wake.
Rise in violence and any attacks by Iran or its proxies.
Kirby alikuwa akizungumza jana Jumatatu na waandishi habari baada ya rais wa Marekani Joe Biden kuzungumza na viongozi wenzake wa Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na Italia, ambapo walijadiliana kuhusu uwezekano wa kusitishwa mapigano huko Gaza na njia za kupunguza mvutano katika eneo la Mashariki ya Kati. Iran kwa upande wake imetupilia mbali wito wa mataifa ya Magharibi kuacha vitisho vyake vya kulipiza kisasi dhidi ya Israel kwa mauaji ya kiongozi wa kisiasa wa kundi la Hamas Ismail Haniyeh, ikisema kuwa wito huo hauna mashiko ya kisiasa na unakinzana na kanuni za sheria za kimataifa. Aidha, Iran imesema mazungumzo kuhusu makubaliano ya kusitisha vita vya Gaza yanayotarajiwa kufanyika wiki hii ndilo jambo la pekee la msingi litakaloisababishia nchi hiyo kutofanya mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya Israel. Wakati huo huo, tawi la kijeshi la Hamas Al-Qassam Brigades limesema limeulenga mji wa Tel Aviv na vitongoji vyake kwa mashambulizi mawili ya roketi chapa M90 baada ya mashambulizi ya anga ya Israel kuwaua watu 19.
Mashtaka ya mauaji yamefunguliwa dhidi ya aliyekuwa waziri mkuu wa Bangladesh Sheikh Hasina na maafisa wengine wa serikali yake iliyoangushwa juu ya mauaji ya mmiliki mmoja wa duka la mboga wakati wa maandamano ya wanafunzi ya mwezi Julai. Haya yamesemwa leo na mamlaka nchini humo. Tatu Karema na maelezo haya.
Wakili wa mlalamikaji katika kesi hiyo Anwarul Islam amesema kuwa mahakama kuu mjini Dhaka imeagiza uchunguzi kufanyika kubainisha jukumu la Hasina katika mauaji ya Said. Kesi hiyo iliyowasilishwa na Amir Hamza ilikubaliwa na mahakama hiyo baada ya kusikilizwa. Islam ameongeza kuwa Jaji Rajesh Chaudhry aliamuru polisi kuchunguza kesi hiyo. Kesi hiyo ni ya kwanza kufunguliwa dhidi ya Hasina kufuatia maandamano makali yaliyosababisha vifo vya takriban watu 300, wengi wao wakiwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni pamoja na Obaidul Quader, katibu mkuu wa chama cha Awami League cha Hasina, waziri wa zamani wa mambo ya ndani Asaduzzaman Khan Kamal na maafisa wengine wakuu wa polisi. Hamza anadai Said aliuawa mnamo Julai 19 katika saa za alasiri alipopigwa risasi akivuka barabara wakati polisi wakiwafuatilia risasi wanafunzi na watu wengine waliokuwa wakiandamana dhidi ya upendeleo wa ajira serikalini katika eneo la Muhammadpur mjini Dhaka. Mlalamikaji alimlaumu Hasina ambaye anasema alitoa agizo la matumizi ya nguvu kutuliza ghasia hizo. Hamza amesema hakuwa na uhusiano wowote na Said, lakini aliwasilisha kesi hiyo mahakamani kwa kujitolea kwa sababu familia ya Said haikuwa na fedha za kufungua kesi hiyo. Hamza ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba yeye ni raia wa kawaida wa kwanza kuonyesha ujasiri wa kuchukua hatua hiyo ya kisheria dhidi ya Hasina kwa makosa yake na kwamba atasimamia kesi hiyo hadi mwisho wake. Hasina ambaye alikuwa waziri mkuu kwa miaka 15 iliyopita hakuweza kufikiwa kutoa tamko kuhusu kesi hiyo. Washtakiwa wengine Quader na Kamal pia hawakuweza kufikiwa kwa njia ya simu. Hatua hiyo inakuja wakati ambapo kuna mito kutoka kwa waandamanaji kuwashitaki Hasina na wafuasi wake kwa mauaji ya zaidi ya watu 300 wanaowajumuisha wanafunzi na raia wakati wa wiki za ghasia tangu Julai 15. Mmoja wa wanafunzi waandamanaji, Muhibin Roni wa umri wa miaka 25 alisema
যে খুনি শেখ হাসিনা জুলাই ম্যাসাকারে যে গণহত্যার নির্দেশ দেন, তার মদতে আমাদের বাংলাদেশের সাধারণ জনতা খুন হয়েছে, শিক্ষার্থী খুন হয়েছে, তাকে অনতিবিলম্বে বাংলাদেশে এনে বিচার নিশ্চিত করতে হবে, বাংলাদেশে এনে বিচার নিশ্চিত করতে হবে।
Muuaji Sheikh Hasina aliagiza mauaji ya watu wengi ya Julai, ambapo chini ya uongozi wake raia na wanafunzi wa nchi yetu waliuawa. Lazima arejeshwe nchini na kukabiliwa na mashtaka. Hilo ndilo tunalolitaka leo.
সেই দাবিতে আমরা আজকে এখানে এক।
Hasina alikimbilia uhamishoni nchini India mnamo Agosti 5 na tangu hapo amekuwa akiishi mjini New Delhi. Katika hatua nyingine, hapo jana, waziri mpya wa ndani wa Bangladesh Sakhawat Hossain aliwaambia wanahabari kwamba serikali haina nia ya kukipiga marufuku chama cha Hasina cha Awami League ambacho anasema kilitekeleza jukumu muhimu katika harakati za uhuru wa Bangladesh.
Ni taarifa yake Tatu Karema.